Yes bana, ni katikati ya jiji la Mwanza, mtaa mmoja hivi unaitwa Sakafa. Tupo kwa ajili ya kuongea na wananchi wa Tanzania wanaowakilisha jiji la Mwanza juu ya miaka miwili ya Mama Samia Suluhu Hassani, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. As we know kwamba ni awamu ya sita hivi sasa na mama yetu amefikisha miaka miwili madarakani. Jana ilikuwa ni tarehe 19, kwa tunaadhimisha siku hiyo hapo. Nipo kuongea na wananchi wa Mwanza watuambie mwenendo wa serikali ya awamu ya sita upoje, au sio? Watachangia mawazo yao, alafu mambo mengine yataendelea. Nipo katika kijiwe cha bodaboda hapa, naenda kuongea na baadhi ya bodaboda pia waweze kutuambia awamu hii ya sita ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa wao wenyewe imekaa vipi. E bwana, ndugu yangu, habari yako?
Safi, mama vipi?
Bana, poa kabisa. Hebu tuambie, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassani ametimiza miaka miwili akiwa madarakani. Kwako wewe mwenendo wa serikali hii ya awamu ya sita unauonaje?
Uko vizuri. Uko vizuri. Nafanya kazi vizuri, uko vizuri.
Labda kwenye sekta yenu ya upande bodaboda, hivi karibuni tumesikia vyama vya upinzani wanapondea kazi hii, wanasema kwamba sio kazi. Una kipi labda cha kuambia na serikali, wewe unaona labda inawajali au imefanya nini juu yenu nyinyi bodaboda?
Wanaosema kwamba sio kazi, hii ni kazi. Ila serikali, kuhusu serikali, si tuko vizuri na tujali wala hamna shida yoyote. Lakini hii ni kazi kwa sababu tunalisha familia zetu, mahitaji madogo madogo tunafanya. Kwa hiyo kiukweli ni kazi. Boda ni kazi ya kuanzia maisha. Kwa hiyo
Kwa miaka miwili ya Mama Samia kuna chochote amekifanya kwenu nyinyi bodaboda?
Amekifanya. Amepunguza kapunguza faini za pikipiki. Sasa hivi pikipiki imepunguzwa faini 10,000, zilikuwa 30,000. Sasa hivi hatukamati sana ovyo ovyo. Kwa hiyo mambo yako vizuri.
Kipi labda ushauri wako au mapendekezo yako kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Hatu waendelee kuhamasisha vijana wafanye kazi, ila tuko hamna shida yoyote.
Bana, shukrani sana. Tuongee na brother mwingine tena hapa. Naona yuko standby kabisa, anataka kuondoka, sio anaenda wapi? Bana mzee, mambo vipi?
Kama kawaida sasa.
Kama kawa. Bwana, jana ni tarehe 19 mwezi Machi, tulikuwa tunaadhimisha miaka miwili ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassani akiwa madarakani. Una kipi cha kujivunia kwa serikali hii ya awamu ya sita?
Kiukweli bana, mimi cha kujivunia sijakiona, maana mambo mazito sana sasa.
Mambo mazito sana. Wewe unafanya shughuli ya bodaboda. Katika shughuli ya bodaboda, serikali ya awamu ya sita imefanya kipi labda kwenu nyinyi madereva wa bodaboda?
Si maisha yetu ni yale yale bana. Hajawahi kubadilika yani.
Maoni yako nini au pendekezo lako ni nini hasa sasa katika serikali hii? Maana ni miaka miwili sasa hivi yuko madarakani rais wetu.
Mimi nilichokuwa naomba bana, kwenye swala la uchumi atulegezee, maana wamekaza sana. Hela hatupati. Tofauti na mwanzo. Sasa unapata hela kula tu. Maendeleo utafanya lini?
Hii ni pikipiki yako kabisa?
Hapana, mkataba.
Ni mkataba. Okay. Labda kwenye swala zima la faini zile za bodaboda ilikuwa 30,000, kwa sasa ni shilingi ngapi?
Sasa ni 10,000 lakini bora hata 30,000.
Kwa nini?
Kwa sababu unajikuta 10,000 lakini unakuja kupigiwa makosa 6, 60. Lakini ikiwa kwa 30 ukipigwa kosa moja imeisha hiyo. Sasa unakuja kuambiwa hapo, kuambiwa kosa moja 10,000, ukija huku 10,000, ukija huku 10,000. Kuja kujumlisha yote inakuwa pesa ndefu zaidi ya ile ya mwanzo.
Bana, nikushukuru sana ndugu yangu. Okay, bado tupo hapa hapa Sakafa. Shughuli zinaendelea kama kawaida. Upande wa pili pia kuna watu wanaendelea na shughuli zao za bodaboda. Nipo na Rasta hapa. Rasta, habari?
Safi, mambo vipi?
Bana, jana tarehe 19 mwezi Machi ilikuwa ni tunaadhimisha miaka miwili ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa madarakani kwa awamu ya sita, Dr. Samia Suluhu Hassani. Wewe kama mwananchi wa Tanzania una kipi cha kujivunia kwa serikali yetu hii ya awamu ya sita?
Mambo mazuri tu. Mwenyewe si unaona kitu kinachofanyika. Maisha ni yale yale. Watu tunafanya kazi kama kawaida, watu wanapambana. Hakuna kingine zaidi ya hicho. Tunamshukuru mama na Mwenyezi Mungu kutupatia ndo kila kitu. Hamna kingine zaidi ya hicho.
Kauli mbiu ya kazi iendelee, unaona kweli kazi zinaendelea kama ilivyokuwa awali kwa awamu ya tano au kuna chochote ambacho unaweza uka comment hapo?
Kazi inaendelea kama kawaida na watu wanapanda, wanafanya kazi na wanapambana. Sababu usipopambana huwezi kufanya kazi, huwezi kupata hela.
Bana, wanakuita vile?
Naitwa Mr. Shabani Ambari.
Hebu neno moja basi kwa wananchi wanaokutazama kupitia VOT Media juu ya serikali yetu ya awamu ya sita, na kipi cha kuiambia au kipi ongeze, kipi wapunguze and stuff.
Ni kufanya kazi tu. Hakuna zaidi.
Bana, shukrani.
Asante sana.
Mama, mimi ningependa kujua kutoka kwako labda kwenye serikali ya awamu ya sita kuna kipi cha kujivunia katika serikali hii?
Mimi kwa kweli sina kitu cha kujivunia mbele ya Samia. Hajanifurahisha kwa mambo yake anayoyafanya.
Vile vile sasa sisi wa hali ya chini tunahangaika sana na biashara zetu. Tukiweka hapa tunakuja tunakamatiwa mizigo yetu inapelekwa kwenda, wanapeleka wanakoona wao. Na hiyo wanavyopeleka hivyo sisi tunakopa mikopo. Inavyoenda tayari mimi huko nakopa mkopo na vitu vinabebwa vinapelekwa. Hamna tunachokifanya. Vile vile tukilalamika ina maana kwamba tunaonekana sisi ndio tunavuka sheria unazozitaka. Ila mimi nilikuwa naomba kitu kimoja tu, watu waandalie sehemu nzuri ya machinga ya kukaa kuuza, tukakaa kuuza kwa raha mstarehe. Hii ni kero, tuna kero moja tu la machinga.
Bwana, hapo anazungumzia mitaa sokoni Sakafa.
Mtaa sokoni Sakafa.
Ndio mitaa yetu.
Bwana, jana ilikuwa ni tarehe 19 mwezi wa 3, tulikuwa tunaadhimisha miaka miwili kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassani kwa madarakani. Wewe kama kijana wa Kitanzania upo mtaa Sakafa, una kipi cha kujivunia kwa serikali hii ya awamu ya 6?
Kwanza nayo shangwe ya kutosha kwa sababu kazi zinaendelea, ila licha ya kazi kuendelea tunaendelea kupata vipato vyetu vya kila siku. Hilo ni jambo kubwa ambalo mimi binafsi najivunia. Jambo lingine, kuanzia rais wa awamu ya 5 aliyetutoka Dr. Magufuli, tumeendelea kuwa na amani kubwa mpaka mama alivyoshika uongozi bado tuko vile vile. Kwa hilo ni jambo kubwa ambalo najivunia mimi binafsi.
Bana, wakati mama ameingia madarakani watu walikuwa wanasema kwamba mwanamke huyu ni mwanamke, huyu ni mama tu, hataweza. Je, unafikiri kweli amefiti vile viatu alivyoachiwa na rais wa awamu ya 5?
Mimi kwa upande wangu nizungumzie moyo wangu. Mimi sijaona ambacho kimebadilika sana. Japo mwanzoni niliona kama mimi mwenyewe nilikuwa na hofu binafsi. Niliona mbona mambo yatakuwa ndivyo sivyo, lakini imekuwa vizuri, mama amekava, mama anapigana. E bwana, mama jembe, asikwambie mtu.
Siku 730 za Mama Rais Dr. Samia Suluhu Hassani. Mama umechangamka.